Taasisi za elimu zina jukumu si tu la kufundisha maarifa kwa nadharia, bali pia kufuatilia maendeleo ya wanafunzi wake kwenye mazingira ya kazi kupitia mtaala wa ziada. Ndivyo wanavyofanya Taasisi ya Usimamizi wa Miradi na Biashara, Tanzania Institute of Project Management, TIPM. Lengo ni kuhakikisha kuwa kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mwanafunzi anachojifunza kwenye mtaala rasmi na kile kinachohitajika kwenye soko la ajira, ambacho ni weledi, ujuzi na hekima ya kazi.
Ni kwamba wanafunzi wetu wanavyoenda kufanya kazi, unaweza kukuta kwa kuna attitude. Kwa Tanzania tuna culture ambazo wakati fulani zina affect performance. Sasa tunapata feedback kutoka kwenye industry kwamba umetuletea wanafunzi lakini wanachelewa kufika kazini, lakini wakifika kazini badala ya kufanya kazi wana chat, badala ya kufanya hiki. Unajua hiyo ni attitude. Inaweza kama mwanafunzi ni mzuri lakini attitude anayo mbaya. Kwa baada tukipata zile feedback, maana yake haiko kwenye curriculum, lakini tunajua ni nini cha kufanya kwa ajili ya kubadilisha attitude za hawa watoto ili waweze kuongeza ufanisi katika utendaji wao wa kazi. Kwa wakiwa shuleni tunavi-identify hivyo na kuvifeed in ili anapotoka atoke pure competent graduate.
Hapa ndipo nafasi ya mtaalamu wa mikakati ya kuunda tabia na mwelekeo chanya kwa wahitimu wanaoingia kwenye soko la ajira inapohitajika.
Tunaamini kwamba business yoyote mafanikio yake yanatokana na aina ya watu ulionao, kwa sababu tunatamani tutengeneze taasisi ambazo wafanyakazi wanakuwa connected emotionally na ile taasisi yao. Kwa mfano leo tulikuwa tunazungumza habari za change management, kuondoa vikwazo vya mabadiliko kwenye taasisi. Unaweza kukuta taasisi imekuja na mpango mkakati ambao ni bora sana, lakini wafanyakazi wanashindwa kukubaliana na yale mabadiliko. Sasa sisi tunaangalia ile software ya mwanadamu, ni vitu gani unatakiwa uvifanye ili uweze kuondoa vikwazo vya mabadiliko, ili strategic plan yako, mkakati wako, sera yako ipokelewe na wadau. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa wanafunzi wetu, na tunasema kwa sentence moja kwamba rasilimali watu ndio rasilimali nguzo, ndio kama uti wa mgongo wa taasisi. Unaweza ukawa kwa mfano wewe ni media company, una makamera mazuri sana, una mastudio mazuri, majumba mazuri, lakini kama huna talented, engaged, motivated employees wenye feelings na wewe, hakuna kitu cha maana utakachokifanya.
Hii ndiyo njia sahihi ya kukidhi mahitaji ya soko la ajira la sasa. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.